Kuhakikisha tunaenda kwenye uchaguzi ambao CCM wanaua watu ili kushinda vitongoji na vijiji. Kwa hiyo vijana wa Chadema jiandaeni. Mwaka huu sio mwaka wa kulalamika, na kuanzia sasa tutakuwa watu ambao CCM wakisema vipi tutawaambia mnasemaje. Hilo la kwanza. Jambo la mwisho, changamoto zilizopo kwenye taifa hili zinazowakumba vijana na nyinyi wazee wetu. Nyewe vijana kila siku tunalalamika changamoto ya ajira. Siku hizi vijana kuna changamoto nyingine imeendelea kwenye taifa hili ya kupotea. Vijana wote tutakaolalamika kuhusu mambo yanayoendelea kwenye taifa hili, tunatekwa, tunauliwa, tunapotezwa. Sasa huu sio wakati wa kunyamaza, kwa sababu watatuteka wote na watatuua wote. Vijana wa Lamadi na vijana wa Tanzania, leo tumekuja kumsindikiza tu makamu mwenyekiti wa chama chetu. Jiandaeni, tunaenda kujiandaa kuhakikisha tunawagusa mahali CCM ambapo hawajawahi kuguswa toka dunia iumbwe. Na washukuruni sana, Mungu awabariki sana. Tutarudi vijana kupeana maelekezo ya namna ya kushughulika na CCM. Ujumbe wetu kwa sasa, jiandaeni, kuna shughuli tunaenda kuifanya kwa ajili ya kulikomboa hili taifa. Mungu awabariki sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Peoples! Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwenye msafara wako naye Patrick Ole Sosopi alikuwa mjumbe wa kamati kuu, unaye wakili Matata mwenyekiti wa kanda magharibi, unaye Twa Mwaipaya alikuwa mwenezi wa baraza la vijana, unaye John Pambaro alikuwa mwenyekiti wa baraza la vijana, unaye ndugu yetu Bobu Wangwe mwenyeji wa Tarime.